Moja kati ya sauti noma kabisa kwenye utangazaji hasa wa michezo kwa maana ya mpira wa miguu, huwezi kuiacha kuitaja sauti ya mkali Baraka Mpenja. Of course amefanya kazi miaka mingi sana Azam TV, takriban miaka 10 sasa hivi tangu ameajiriwa hapo hivyo, na sauti yake imekuwa ikileta burudani katika uwanda huu wa utangazaji hasa wa mpira wa miguu, na jina la Baraka Mpenja limekuwa tu pale toka miaka ile ambayo amejulikana na ametengeneza kijiji kikubwa sana kupitia utangazaji wake huo, lakini pia kuna watu pia ambao amewa-inspire kwa namna moja ama nyingine. Sasa kuna hii hapa posta ambayo ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na ameandika mwamba narudi Umalila, hashtag nimejipata. Unafahamu sasa Umalila hapa ni Mbeya, kwao Mbeya, au sio bana? So amezungumza hivyo kwamba anarudi Umalila, na hapa kwenye caption ameandika kwamba miaka takribani 10 sasa tangu niajiriwe na Azam TV, nimefanya kazi yangu kwa kujituma, nimejitahidi kupambana na kufika hapa nilipo. Namshukuru Mungu kwa kila hatua niliyofikia, nawashukuru wazazi wangu na familia yangu kwa sapoti kubwa wanayonipa. Naishukuru management ya Azam Media Limited kwa sapoti kubwa wanayonipa kwa miaka yote. Nawashukuru mashabiki na wadau wote wa soka kwa kuniunga mkono katika kazi yangu, hususan kutangaza mpira wa miguu. Ni wakati sasa wa mimi Baraka Mpenja, mwamba wa Umalila, kurudi kwetu Umalila. Hashtag nimejipata. Soon nitazungumza na vyombo vya habari kuweka wazi kwa nini narudi Umalila. Hashtag akaandika tena hapa nimejipata. Sasa mwamba amejipata na sasa anarudi Umalila. Amezungumza hivyo, amekuja Georgia Bangile hapa amesema mwamba huyu hapa. Huyu anasema welcome home. Huyu anasema mbona ghafla. Huyu anasema all the best mwamba. Huyu pia anasema mtu wa watu huna baya namna hiyo. Umeelewa vizuri. Huyu anasema senior commentator mwamba wa Umalila, au sio? So kwa hichi ambacho Baraka Mpenja amekizungumza ni kwamba ameiaga Azam rasmi, ama ni kitu gani ambacho kinaendelea? Umalila anaenda kufanya nini? Ni maswali ambayo wengi wamekuwa wakijiuliza, lakini amezungumza kwamba atakuja kuzungumza na vyombo vya habari kuhusiana na kwa nini anarudi Umalila. Huyu anasema kazi yako ya kutangaza mpira unamwachia nani, na sisi mashabiki wako unatuacha na nani? Au sio? Ni mashabiki hao ambao wanaizimikia sana sauti ya Baraka Mpenja, hasa akiwa kwenye 1 na 2 akiwa anatangaza futiboli, au sio? Tafadhali kaka, usije sema unaacha kutangaza mpira Azam TV. Umeelewa? Huyu anasema bro, unaenda wapi? Ina maana hautotangaza tena mechi, subiria tarehe 20 utangaze mechi ya kihistoria. Hivyo kuna huyu mdau ambaye anatamani sana Baraka Mpenja sauti yake ingesikika kwenye mechi ambayo mnyama atakichapa siku ya tarehe 20, ambapo atakipiga na National Al Ahly, au sio, katika dimba la Mkapa tarehe 20, au vipi bwana? Huyu anasema mbona ghafla, anasema rudi Umalila, ila Novemba tunakuhitaji watoto wa Kariakoo. Hicho ndo kitu ambacho kimeandikwa na Baraka Mpenja. Sasa anaaga rasmi mashindano ya utangazaji hasa wa mpira wa miguu. I don't know, amesema atakuja kuzungumza japo hajasema ni lini, au sio? So let's wait and see ni kitu gani ambacho Baraka Mpenja atakuja kukizungumza. Hii hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.